Hapa nipo katika kijiji cha Perani kilichopo katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa bwawa la Mbuta pamoja na kushiriki shughuli ya upandaji wa miti. Shughuli hii imeandaliwa na bonde la Mto Pangani kwa kushirikiana na wakala wa maji vijijini RUWASA Tanga.
Serikali ya Mama Samia imetumia milioni 700 karibu na 50 kwa ajili ya kuhakikisha nyinyi watu wa Mbuta na Perani mnapata maji safi na salama. Tumpige makofi sana mama. Sasa mradi huu unavyokwenda, unavyokamilika, utakuwa ni mradi mkubwa, utatosha mita za ujazo 400,000 za maji. Hapa tunapopaona hapa leo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikija mvua moja kubwa sana, manake maji yatajaa mpaka kule kote pembeni kutakuwa kumejaa maji. Tunatengeneza kwa hakika mto au kaziwa fulani ambako mradi huu, mradi umesanifiwa vizuri, umeandikwa vizuri, nimesikia namba zao na takwimu zao. Ni mradi ambao utakapokamilika, kwa maana ya kukamilika kwake, tunakabidhiwa ujenzi mwisho wa mwezi ujao, mwezi wa 4, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba mvua ziendelee kunyesha. Yako mambo mawili yatapatikana. Moja, kule mwisho mlipoona kule, tumeenda kuangalia sehemu ambayo ni maoteo ya maji, bwawa likijaa. Maji yakijaa yanatokea kule, yanamiminika kule chini, na kule yatakwenda kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Kwa hiyo uwekezaji uliofanywa hapa ni kwa ajili ya maji ya matumizi ya binadamu na maji ya matumizi ya mifugo. Lakini kwa sababu maeneo haya mawili ya Mbuta na Perani, bwawa hili likijaa hamtoshi kuyamaliza haya maji hata miaka 4. Tumekubaliana kwamba Watanzania wengine ambao wana mahitaji ya maji pia wafikishiwe maji pale ambapo bwawa sasa linapata wingi wa maji wa kutosha hizo lita 200,000, 300,000. Maana lita 200,000 za ujazo ni nusu tu ya bwawa, na nyinyi mnatumia lita 100,000. Lakini jambo kubwa ni kwamba nimefurahi fundi wa mradi amenihakikishia kwamba mradi utakwisha kwa wakati. Jambo lingine ni kwamba tayari pameanza kutengenezewa mikakati ya kwamba maji haya yaende yasambazwe huko vijijini kwenu, kwa maana ya Mbuta na Perani na maeneo mengine, Watanzania wengine pia wapate maji yanayotokana na eneo hili. Miradi hii inadumu ikitunzwa, na watunzaji ndio sisi, na waharibifu ndio sisi. Na kuombeni wana Mbuta na kuombeni wana Perani. Leo tulivyokusanyika hapa, maanake tumekuja kusherehekea mamilioni ya mahela yaliyotumika kwa ajili ya nyinyi kupata maji. Mkimuona mtu mharibifu anaweka mifugo humo ndani, mjue huyo bwana anataka kuharibu hilo bwawa makusudi kabisa. Tumekubaliana tayari kwamba utatengenezwa utaratibu wa mifugo kupata maji nje ya utaratibu wa kuyapata pale ndani. Lakini ukimwona mtu anapeleka mifugo mle ndani, ujue huyo sio mwenzetu. La kwanza. La pili, tumefanya kampeni ya kupanda miti. Miti ndio inavuta maji, miti ndio inavuta mvua, miti ndio inatunza mazingira ya maeneo haya. Na kuombeni sana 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 sana, kila mmoja wetu aliyekuwa hapa awe na mti akisema huu ndio mti wangu. Hiyo nidhamu, hiyo uwajibikaji wa kusema hiki kitu ni chetu. Na nalisema hili kwa sababu ningependa mimi kwamba tukirudi baada ya mwaka mmoja miwili, inshallah tukiwa hai, tuje hapa tuseme huu ndio mfano wa utunzaji wa bwawa na uwekezaji ambao Watanzania wote waje Mbuta kujifunza.
Leo tupo katika ujenzi wa bwawa la Mbuta ambalo litaenda kuhudumia vijiji viwili vya Perani na Mbuta ambavyo viko kwenye kata ya Mwakijembe katika wilaya yetu ya Mkinga. Bwawa hili linajengwa kwa ajili ya kuondoa adha ambayo walikuwa wanapata wakina mama na wakazi wote wa Mbuta katika kutafuta maji.
Vyanzo vingi ambavyo vilikuwa vimetafutwa, vile ambavyo ni uchimbaji wa visima, maji haya yalionekana kuwa yana chumvi. Hivyo uamuzi na wizara ikatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa hili ili kuweza kuondoa adha ya upatikanaji wa huduma ya maji kwenye mradi huu wa Mbuta. Kwa hiyo bwawa letu liko katika hatua za mwisho ambayo imefikia 85% na wote tumeliona leo. Tunategemea mwaka ujao wa fedha tunaenda kuboresha miundombinu ya maji, kwa maana tutajenga vituo vya maji, tutalaza mabomba na kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wananchi karibu na maeneo ambayo wanaishi. Kwa maana ipi? Watu wengi wamekuwa wakitembea maji zaidi ya mita 400 kulingana na sera ya maji, wametembea zaidi ya mita 400 kutafuta maji. Lakini sasa baada ya kujengwa bwawa hili tunaenda kuboresha maji na watu watapata ndani ya mita 200 maji katika karibu na nyumba zao. Hivyo tunaweza kuboresha wananchi kiuchumi. Ule muda ambao walikuwa wanatumia katika utafutaji wa maji sasa hivi utakuwa umeondoka, wataenda kuongeza muda ule katika shughuli za uzalishaji mali na ulimaji wa mashamba. Pia katika wilaya yetu ya Mkinga kuna changamoto kubwa ya maji. Katika mwaka huu wa fedha tumetengewa zaidi ya bilioni 5 katika bajeti ya Mkinga, wilaya ya Mkinga, na tunaenda kutekeleza mradi kwa kutumia chanzo cha maji cha Mto Zigi, kutoa maji Mto Zigi na kuleta hadi eneo hili la barabara kuu inaenda kutoka Mkinga mpaka Holoholo. Kwa hiyo tutachukua maji kwenye bwawa la Mabayani, chanzo kikuu cha Tanga UWASA ambacho sasa hivi kiko kwenye mradi wa upanuzi wa yale machujio ya maji na zile pampu ili kuongeza maji mengi ambayo yataweza kuletwa katika wilaya yetu ya Mkinga ambayo pia yanapelekwa kwenye wilaya yetu ya Muheza. Kwa hiyo tunaenda kutatua changamoto hizi kwa kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uhifadhi wa Mto Zigi na viunga vyake vya mito ile midogo midogo, kuhakikisha kwamba bwawa Mabayani haliendi kukauka, kwa sababu tutahifadhi Mto Zigi vizuri kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde la Pangani ambao ni sehemu ya sekta ya maji. Tutahifadhi Mto Zigi kwa vizuri na vyanzo vingine vyote vya maji kuhakikisha kwamba huduma ya maji katika wilaya zetu zote ikiwemo Tanga Jiji, Muheza na Mkinga wanapata maji ya kutosha, salama na ambayo watawasaidia wananchi katika kushiriki shughuli zingine za kiuchumi baada ya kutafuta maji. Hilo ni lengo kuu la serikali. Lakini tukumbuke katika wiki hii ya maji pia tulianza kule Manyara. Mheshimiwa Waziri kupitia Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alizindua wiki ya maji mkoani Manyara tarehe 15 kwa kuadhimisha wiki ya maji. Tunaenda kutoa elimu katika jamii na leo mnaona mkuu wa mkoa amekuwepo, ametoa elimu ya upandaji miti. Basi tunaenda kutoa elimu katika sehemu zetu za wilayani kwa kushirikiana na viongozi wa chama na serikali. Na jana tulikuwa wilayani Lushoto tukiwa na lengo kuu la kutoa elimu kwa wadau wa sekta ya maji, kamati za maji, kamati za ulinzi na usalama, watendaji wa vijiji, maafisa tarafa, watendaji wa kata, walimu, wakurugenzi wameshiriki kwa kikao kile. Kwa hiyo ni mwendelezo wa utoaji fursa za kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji inatunzwa, vyanzo vya maji vinatunzwa, lakini pia na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji ambayo ni endelevu kwa kuondoa changamoto ambazo ziko kwa wananchi. Katika mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama sekta ya maji katika mkoa wa Tanga tumeendelea kumtua mama ndoo kichwani. Kwa maana ipi? Tumekamilisha jumla ya miradi 25 katika wilaya zote za mkoa wa Tanga. Tanga Jiji mradi wa Mabokweni umekamilika. Ukienda Pangani kuna miradi minne imekamilika: Mbulizaga, Mikocheni, Msalaza na Masaika. Ukienda Korogwe kuna miradi mitano imekamilika, ukiwepo mradi wa Lusanga. Ukienda Lushoto kuna mradi mkubwa umekamilika wa Shume Manolo Madara. Ukienda Kilindi kuna mradi ambao uko Songwe umekamilika. Ukienda Handeni kuna mradi miwili Malezi na Kwandugu umekamilika. Ukienda Muheza kuna Kwemdimu na Kiwanda, miradi watu wanaendelea kupata huduma ya maji. Na ukienda Mkinga kuna upanuzi ambao tulifanya pale Palukukasela kwenda Manza, watu wanapata huduma ya maji. Lakini pia kuna mradi ambayo inaendelea ambayo ni midogo katika wilaya yetu ya Mkinga. Sisi kama sekta ya maji tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Tumepata fedha za nyongeza kupitia kupambana fedha za IMF kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 6.7 katika mkoa wa Tanga na wilaya zote zinaenda kutekeleza miradi ya maji. Tukianza kule kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji jimbo la Pangani, ambapo Tunakuta mradi wa Mikinguni Staabu utagharimu zaidi ya milioni 500. Tukienda Muheza kuna mradi wa Mzembwe nao unagharimu milioni 500. Ukienda Tanga mjini kuna extension katika maeneo ya Mbugani kwa masista kule, na hapo kote tunaenda kufanya extension. Ukienda Mkinga kuna mradi wa Parungu Kasela. Ukienda Lushoto kuna mradi wa Mayo, Mbwei, Bungoi na Kwesimu, kuna miradi minne Lushoto. Ukienda Kilindi kuna mradi mmoja ambao ni mradi wa Luande. Ukienda Handeni kuna mradi wa extension ya HCM, lakini ukija Korogwe kuna mradi unaitwa Mgwashi kwa Kibomi. Kwa hiyo hii ni miradi 13 kupitia fedha za Uviko inaenda kutekelezwa na itaongeza zaidi ya watu 85,000 katika kupata huduma ya maji. Watu hawa ni sawa na 3% ya wakazi wa mkoa wa Tanga. Hivyo tunategemea tunapoenda kumaliza mwaka huu ongezeko la huduma ya maji na kumtua mama ndoo kichwani katika mkoa wetu wa Tanga, tunaenda kuimarisha huduma ya maji na ile ongezeko la upatikanaji wa huduma linaenda kuongezeka kwa zaidi ya 5% kwa kuhakikisha miradi 16 ambayo tumelenga ikamilike mwisho wa mwaka huu wa fedha, ambayo ni za fedha za National Water, na hii miradi 13 ambayo ni hela za kupitia kupambana na ugonjwa wa uviko, basi tunategemea kukamilisha miradi 29 ndani ya kipindi hiki kilichobakia cha miezi mitatu, na tunaenda kumtua mama ndoo kichwani, na 5% ya wakazi wa Tanga wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Mbiu hii inamhitaji kila mtu ashiriki kuhakikisha vyanzo vya maji havichafuliwi vinahifadhiwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakiuka kauli mbiu hii na maelekezo ya serikali, siku zote tutachukua hatua. Wapo watu kwa mfano hivi tunavyosema tumeshawapeleka mahakamani kwa tuhuma mbalimbali za kufuata za kuchafua vyanzo vya maji. Wapo watu wamepigwa faini. Kwa hiyo nilipeleke ujumbe kwa wale ambao wanaenda kinyume na maelekezo ya serikali, tushirikiane kutunza vyanzo vya maji. Hivi vyanzo vimetapakaa maeneo mengi. Maji tunayopokea leo hapa, leo bwawa la Mbuta yanatokea upande wa juu, hayazaliwi hapa. Kwa hiyo wale walioko kule juu wametunza vyanzo, ndio maji yanatiririkia hapa. Na sisi tutunze ili wenzetu wengine kwenye maeneo mengine wanufaike. Kwa hiyo nadhani nitoe wito tu kwa wananchi wote tushirikiane, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akionekana mtu anaharibu chanzo, sio hapa tu kwa Mbuta, popote pale ulipo, basi kama unashindwa kumzuia, angalau toa taarifa ili vyombo husika vichukue hatua.
Kwanza tunatoa shukrani kubwa kwamba kupata haya bwawa letu kumalizika, karibu kumalizika, lakini tunashukuru kwamba limemalizika kwa sababu limeanza muda mrefu, lakini katika mwaka 2021 mpaka 22 tunaamini kwamba bwawa letu limekamilika. Kwa hivyo tunalipokea mikono miwili na wananchi wote wanafurahi kwa kupokea ili bwawa letu kumalizika katika mwaka huu. Tunashukuru sana na kwa serikali kwa awamu hii ya sita, natoa shukrani kubwa kwa serikali yetu ya Tanzania kwamba kwa ahadi kwangu ni kwamba hii bwawa tutalitunza kwa nguvu zote za Mwenyezi Mungu. Askari wengi watakuwepo, ulinzi utakuwepo, kamati itakuwa spafu, na sisi viongozi nao tutakuwa moja kwa moja, bega kwa bega.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa maji, sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata maji, na pia tunashukuru viongozi wetu wametujengea bwawa karibu. Tunashukuru pia wazidi na kutupenda namna hiyo. Mama Samia namwambia hongera sana kwa maji safi na bwawa safi, azidi na kutupendelea na kutuongezea baraka tele.
Mradi huu ulianza rasmi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu, ambao utanufaisha wananchi na upatikanaji wa huduma za maji utaongezeka. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Perani, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.